Jamani, karudieni mechi hii hapa. Karudieni mechi kwenye Azam TV, irudieni mechi hii, mtaona madhaifu ya refari, madhaifu mengi. TFF watuonea, TFF watuhujumu, TFF na Yanga lao moja. Hawa TFF, bodi ya ligi na TFF wote hawafai hawa. Huyu refari wamemtega Yanga, refari alikuwa ameandaliwa ni mwingine na kupa za Cuba.
Alikuwa nani?
Yanga alikuwa achezeshe Arajiga, Yanga wakamkataa, wakaambia sisi hatuchezi hiyo mechi.
Alikuwa nani?
Wamelazimisha bodi ya ligi ikubaliane na refari wa mtaka wao. Ramadhani Kayoko yule pale katua Mwanza, CCM Kirumba mbele ya Azam FC Mzizima Dabi. Kibu Denis amechezewa foro ya Mazambi, Ramadhani Kayoko kapeta. Leo penalti tatu, Ramadhani Kayoko hatunyima wazi wazi, tunanyongwa. Mpira gani huu? Kama wameandaa bingwa wa mtaka wao, watuambie sisi tuache ushiriki. Hii TFF inatuhujumu, TFF watuhujumu, tusiokome kuambia. TFF wametawaliwa na Yanga wote sasa hivi. Mambo ya hovyo.
Unalizungumziaje nani goli?
Hakuna goli, kuna goli pale kaka Mazabe yale. Refari anafunga kila kitu. Leo babu tumepossess kila kitu sisi. Na kuuliza swali, dakika zote 90 Yanga wamepata chance ngapi? Wamepata chance magoli mbili, ambao moja amegonga mwamba, goalkeeper Pimpi Kamara kaidaka. Ya pili amepata ilikuwa ni ya Principal Dube. Unaelewa? Sisi tunaweza nafasi tatu first half, second half nafasi nne, isipokuwa tumeshindwa kuzitumia. Lakini madhambi ambayo wamefanywa wachezaji wetu, Kibu Denis Prosper penalti tatu, why referee asitupe penalti zote tatu? Ana balance nini? Marefari hawa wa ajabu wanaharibu mpira wa Tanzania ambao umekuwa mambo ya siasa, matokeo ya mpira, mambo ya hovyo, nimechukia sana.
Okay, cha kumalizia kabisa cha kumalizia na mashabiki wenzako. Una nini cha kuambia mashabiki?
Tuwakatae TFF kwa sababu ndio watuhujumu. TFF na Yanga lao moja nakwambia, na hatuwezi kufanikiwa kuchukua ubingwa kama TFF tuendelea kuendekeza. TFF kuanzia uongozi wote unatuhujumu, kwa sababu leo Yanga kila mechi anapanga refari na mtaka wao. Fuatilia brother, mimi ni mzee wa Cuba nakwambia. Kila mechi wanapanga refari wa mtaka wao. Huyu refari wamemchagua Yanga, believe me nakwambia. Na refa wao kaka, kabla ya mechi nilikuwa pale nje niwasikia viongozi wa Yanga. Leo tunafurahi tena refa wetu pale nje. Nimewasikia wanasema kwa masikio yangu pale kuna V8 nyeusi pale. Wanasema leo refari wa kwetu tunasherehekea kama kawaida. Pale nje.
Kwa asante sana.
Ndio hovyo.
Tulia basi bwana, tukimbia.
Dr. Moko, alama 5 sasa zimeshadondoshwa.
Aisha, mpira wa magumashi kama huu tupige kelele. Haiwezekani bingwa andaliwe. Mpira umekaa kisiasa. Mpira wetu umeingiliwa, mamlaka za kisoka zimeingiliwa, TFF, bodi ya ligi, wote wako chini ya Yanga. Unaelewa vizuri? Refari Ramadhani Kayoko amekuwa ni mtu atuhujumu kila leo. Kwa nini anapanga mechi zetu? Yanga wana power na TFF, Yanga wana power na bodi ya ligi, Yanga wana power na chama cha waamuzi, Yanga wana power na kila kitu. Refari huyu amemchagua wao. Wallahi nakuapia mimi ushahidi nao. Refa huyu Yanga wamempanga wao. Wao umeona kuna mpira gani wa maana Yanga mtuzidi leo? First half tumedominate mpira kwa asilimia 58 kwa 42 wao. Maana yake tulikuwa si bora. Second half dakika 15 za mwanzoni wampossess vizuri wao. Walishambulia, baadaye tukawa wazima kwa dakika ya 60 mpaka 75. Tukapossess vizuri, tukagain momentum. Tumetengeneza nafasi tatu, moja ya wazi ya Leonel Ateba ameshindwa kuitumia. Lakini angalia Mazambi amefanywa Kibu Denis Prosper kwenye eneo la penalty box mara ngapi? Mara tatu. Refa anakuambia hivi. Yupo mita 2 kutoka kwenye eneo la tukio na anacheka. Huu sio mpira. Wana Simba, tuna timu nzuri brother. Tuna timu nzuri, mmeiona imecheza vizuri. Tunahujumiwa sisi, tunahujumiwa TFF na bodi ya ligi ndio watuhujumu sisi.
Mlikuwa bora maeneo gani zaidi?
Kuna kiungo unaona Khalid Aucho alipotea, Mudathir haya alipotea, Yusuf Kagoma, Diba Mavambo, unaona namna ambavyo walifanya safu ya kiungo kuwa bora. Leonel Ateba, angalia jinsi amecheza vizuri. Kaifanya safu ya ushambuliaji ya uzuiaji ya Yanga ikose kupumua dakika zote 90. Umeona amecheza vizuri. Tumecheza kila kitu, tumeshambulia, tumekaa vizuri, isipokuwa TFF na Ramadhani Kayoko wake. Ramadhani Kayoko sisi tunamwombea dua.
Mnamwombea nini?
Kayoko tunakwenda kumwombea dua kabisa, mimi siwezi kubali akaesa.
Akae sawa.
Huyu sio refa, ni refa ambaye hata ndondo hafai, ni refa wa Yanga, ni refa wa Yanga. Na kuuliza swali, what if tungepewa penalti tatu leo? Maanake kwa 3-1 imegi game, maanake tulikuwa tumeshinda sisi. Ni hujuma ambazo Simba tunafanyiwa. Viongozi wetu hawezi kulalamika kwa sababu akilalamika utafungiwa.
Mnafanya nini sasa?
Mimi Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama na shabiki wa Simba, na haki kulalamika. TFF mnachokifanya mnatukosea. TFF nzima ile saizi inakuwa control na Yanga. Huu sio mpira, mpira wa ovyo huu.
Shukrani sana dokta.
Mpira wa ovyo kabisa huu.